Kumtukuza Mungu, lakini adui shetani naye akapanda mbegu nyingine. Mbegu ya Mungu siku zote huishi kwa furaha. Umtukuze Mungu na kumshangilia, ufurahie vitu vyote Mungu alivyoviumba, uvimiliki na kuvitawala, kwa maana ilikuwapo ni haki yako. Shetani naye akapanda mbegu nyingine ndani yako, badala ya kufurahi na kushangilia vile ambavyo Mungu amevitenda, isiwe hivyo kwako. Amen, amen. Mungu akaliinua kusudi lingine, akamtoa Yesu Kristo kuja ulimwenguni, na makusudi ndo haya. Sema Roho Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta, yaani sasa amenipa kibali, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amen. Ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Ile Luka anasema niwatangazie maskini habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Bwana apewe sifa. Wakati fulani nimewahi kujulisha kitu kimoja, tuko mahali hapa siku ya Jumatano katikati ya ibada, ya kwamba moja ya silaha shetani anaitumia ni kukuvunja moyo, kukatisha tamaa. Yaani shetani ana bidii nyingi kumfanya mtu kuvunjika moyo, kwa maana katika kuvunjika moyo ndipo kukosa uhai wa kuendelea. Nilikufundisha hakuna kinachoishi pasipokuwa na uhai, na uhai ni moyo. Amen, amen. Sasa Yesu anasema kwamba Roho Mungu amenituma ili ni wagange waliovunjika nini? Moyo. Ni wagange waliovunjika moyo. Maana yake ukivunjika moyo hauwezi kuwa na nguvu ya kuendelea, hauwezi kuwa na uwezo wa kulinua jambo au kulisimamisha kusudi. Amen, amen. Wakati mwingine nikitafakari sana siku za nyuma, nikisikia habari za ujumbe wa nyota kwamba mtu anaweza akaibiwa nyota, akaibiwa bahati yake, akadhulumiwa vitu vingi alivyokuwa navyo kiroho. Niliwaza mtu anadhulumiwa vipi na anachukuliwa vipi? Baadaye nikatafiti nikagundua moja ya mtu aliyeibiwa nyota yake siku zote uishi amekata tamaa. Yaani shetani akifanya anakutengenezea mazingira ya kukata tamaa. Amen. Kukata nini? Tamaa. Kwa mfano, siku zote maishani mwako ulitamani kuwa mwanajeshi. Toka ungali mdogo ulitamani kuwa mwanajeshi. Na si kwamba ulitamani kuwa mwanajeshi tu, nyuma yake kulikuwa na kusudi la kuwa mwanajeshi. Sio kuwa mwanajeshi kwa kuvaa mavazi ya kijeshi, isipokuwa ulitamani siku moja uwe mlinzi wa watu, si ndivyo? Kwamba uwe mpiganaji wa vita au mlinzi wa nini? Wa watu. Basi wakati huo ukitamani hivyo, ukaona ni vizuri uwe mwanajeshi ili uje kuwa mlinzi wa watu. Amen. Sasa kusudi lako Mungu aliliona. Inawezekana miaka ulionao ni 40 na sasa wewe sio mwanajeshi tena, si ni kweli? Wewe sio mwanajeshi tena, na ulitamani kuwa mwanajeshi, lakini leo sio mwanajeshi. Mungu alitazama kwamba kusudi lako unatamani kwamba siku moja uwe mlinzi wa watu, maana uliona uonevu fulani katika watu, ukatamani kazi ya kijeshi ili siku moja uje kuwa mlinzi wa watu. Basi vile vile ulivyotamani kuwa mlinzi wa watu, shetani aliona kwamba huyu mtu hajatamani vazi, ametamani kuwa mlinzi wa watu. Kwa mtu huyu ni hatari kwangu, wewe ni adui wa shetani, kwa maana unataka kuwalinda watu ambao shetani anahitaji waharibu. Amen, amen. Kwa alipoona hivyo shetani akaenda kushindana au kukuibia kusudi unalo kwa kukutengenezea vitu mbalimbali vikupishanishe na vile ulivyotamani kuwa. Hapo ndipo ndoto yako imekufa au imeharibika. Amen. Na siku moja nikiwa kwenye maombi na msihi Mungu, namuuliza, je, ndoto ya mtu yaweza kufa? Amen, amen. Bwana Mungu akaniambia ndoto ya mtu haifi. Haleluya. Ndoto ya mtu haifi. Ndoto ya mtu hufa mtu akifa. Sio, nasikia vizuri? Yaani ndoto ya mtu haifi. Ndoto ya mtu inakufa mtu akifanya akifa. Lakini pia ndoto ya mtu inaweza kupotea. Kilichopotea hakijafa. Nisikilize, kilichopotea hakijafa, kipo, ila kipo mahali asipojua mwenyewe. Hela ukiwa nayo mfukoni, baadaye ukapoteza, ile hela haijafa. Inawezekana kuna mtu kaiogota na aliyeiogota anaitumia. Na ndio maana kwamba kuna mtu anaweza kaa na nyota, lakini nyota yake imeibiwa au imepotezwa mahala fulani.
Imepotezwa na mganga wa kienyeji, na kuna mahala fulani aliyogota anaitumia. Kaiogotaje? Maybe kaiogota kwa namna ya kishirikina, na aliyogota anaitumia, yuko mahala fulani akiliendeleza kusudi ambalo wewe ulikuwa nalo, na mwisho wake wewe upo kawaida tu, ila yuko mtu ambaye mpaka leo anaendelea kulinda watu. Wakati mwingine katika maombi yako unamwona mtu fulani, mkurugenzi fulani akifanya majukumu yanayohusu watu, amen, ya kuwalinda watu, lakini sio mwanajeshi. Haleluya.
Amen.
Sio nini? Sio mwanajeshi. Na kusudi lako ilikuwa wewe mwanajeshi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwana wa Mungu nisikilize. Kilichopotea hakijafa, ila isipokuwa hakipo na wewe na hujui kilipo, ila kuna uwezekano wa kukipata, kwa maana imeandikwa atafutaye hupata, si ni kweli? Inawezekana kukipata, maana kipo mahala. Kwa uwezo wa kibinadamu inawezekana usikipate, ila kwa uwezo wa kiroho inawezekana kukipata, kwa maana kuna nguvu iliyoko juu ya nguvu ya kibinadamu. Siku ya Ijumaa tulikuwa na ujumbe, haleluya, waliokuwepo wanakumbuka ya kwamba kuishi katika nafsi. Tulijaribu kujihoji labda nafsi ni nini, kwamba nafsi ni kama kiumbe fulani cha ndani kisichoshikika, yaani ni mtu wa ndani asiyefanya nini, asiyeshikika, roho. Sasa kuna wakati mwingine tuna sababu za kuishi katika roho, japo twaonekana katika mwili, lakini mwili ni kitu kisicho na nguvu. Mwili ni kama vazi. Bwana apewe sifa. Wakati mwingine naweza nikavaa nguo nzuri nikapendeza, nikaonekana katika muonekano fulani, na hatimaye mkanipambanisha mahala kwamba mtu huyu yapaswa akae mahala fulani. Si ni kweli? Labda kwa sababu ya muonekano alionao ukaona kwamba anafaa akae mahali fulani na watu fulani, lakini kumbe uhalisia wake mahali pale hawezi kukaa nao, hana ujumbe wala neno lolote lile la kusema na wale watu, na hata swali akiulizwa uwezo wa kujibu hana, kujitetea hana, ila isipokuwa mavazi yamemwonyesha kwamba anastahili kuwa mahala fulani. Amen, amen. Bwana apewe sifa. Nisikize mwana wa Mungu kwamba mwili ni sawa na vazi. Amen. Ni sawa na nini? Ni sawa na vazi. Na kama ni sawa na vazi, kuna wakati mwingine mwili hauwezi kufanya chochote isipokuwa chenye uwezo wa kufanya ni nini? Ni roho. Na ndio maana nikakujulisha kuna wakati tunatakiwa tuishi katika roho, tutembee katika roho, tutazame katika roho, tufanye vitu katika nini? Roho. Au Kiswahili chepesi, tuishi katika nafsi. Maana nafsi inaweza ikatumika kufanya kazi nyingi zenye kuonekana na zisizoonekana, kama ukijua kwamba kuna uwezo kuishi katika nafsi. Siku moja tuko milimani, Bwana apewe sifa.
Amen.
Mkikumbuka vizuri, niliwaambia kwamba tuko milimani mahali hapa, lakini namuona kuna mganga wa kienyeji yuko chini tu kidogo. Amen. Na muda si mrefu mtu huyu mtasikia kelele zake kiporomoka. Haikupita muda mrefu kwa mlimani siku ile, yule mtu alipiga makelele sana. Amen, amen. Aha. Tu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Siku moja katika Jumapili moja mahali hapa, nakumbuka nilishuhudia siku si nyingi, nimeona maono mahali hapa, namwombea mtu. Yule mtu alikuwa ni mwehu. Amen. Yule mtu alikuwa nini? Mwehu. Namwombea, nilipomwombea baadaye yule mtu alifunguka saa hiyo hiyo, Mungu akamfungua. Siku zikaenda kidogo, kama wiki moja, ile wiki ya katikati, siku ya Jumatano aliletwa mwehu mahali pale kanisani tukiwa tuko Buhongwa. Amen. Nikawakumbusheni before, japo alitusumbua sana yule mwehu, alitusumbua mno mno, lakini yule mwehu saa ile ile na siku ile ile alipona. Amen. Na kuwa vizuri kabisa, na kuanza tukamhoji vitu vingi mno, akatujibu na kujieleza katika mambo mengi sana mno. Haleluya. Ninakumbuka mama aliyemleta ni Mama James, si ndivyo? Amen, amen. Wangapi walikuwepo? Haleluya. Mbarikiwe sana, mpigeni Yesu makofi. Nataka nikufundishe kitu, nami najua kwamba baada ya hapo hutabaki ulivyokuwa tena. Baada ya hapo hutabaki ulivyokuwa tena. Na ufahamu nini sababu ya Mungu kutufanya kuwepo. Mungu ametufanya kuwepo, moja kabisa ni kukuganga moyo, usivunjike nini? Moyo, usife moyo. Ukifa moyo umekufa uwezo, umekufa uhai wa kufanya chochote kile kimaisha.
Na ukifa moyo pia umeruhusu magonjwa mazito ya kushambulie. Amen. Neno moja aliongea Magufuli nilipenda. Alisema kwamba ugonjwa huu wa corona upo, lakini tusiutukuze sana. Amen. Tusiutukuze sana, kila mahala mtu anautaja, kila mahala mtu anautaja, tutawatia watu wengi hofu. Mwisho wa siku badala ya kuugua ugonjwa wenyewe wakaugua nini? Hofu. Na uwezo tena kufanya majukumu mbalimbali akashindwa. Kwa sababu gani? Hofu nayo ni ugonjwa. Hofu hukaa katika moyo, katika hali ya kukata tamaa, na mtu akatapo tamaa, maana yake Kiswahili kingine amevunjika nini?